Ziko njia mbili. Moja ni njia ni nyembamba iendayo uzimani, nayo imesongwa, nao ni wachache watakaoingia. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni njia pana, hiyo ni njia iendayo upotevuni. Chagua sasa kati ya hivyo, chagua hivi leo, chagua hivi leo. Lakini akasema nakushauri, mimi nakushauri, chagua njia ya kwenda katika uzima wa milele. Haleluya! Chagua njia ya kwenda katika uzima wa milele. Wako iko njia ambayo inaweza kuonekana machoni pa watu kwamba ni njia ni nzuri, ni maisha mteremko, kumbe mwisho hajui, haoni mwisho, kumbe kule mwisho ni jana. Kimbia haraka kwa Bwana, mwambie natamani kuelewa zaidi juu ya namna ya divine direction, manake tunamkubali Mungu au kila kitu kwenye maisha yetu. Daudi anasema ya kwamba mimi nitaamka asubuhi na mapema nimtafute Bwana. Haleluya, nimtafute Bwana, nimtafute Bwana, kwa sababu asubuhi kabla haijapambazuka inanibidi nimtafute uso wa Mungu, nimuulize Mungu anielekeze. Bwana Yesu apewe sifa sana. You find that way? Unatanzia wewe mwenyewe, kumbe Mungu unahitaji direction. Napoelekea kwenye mtihani nitafanikiwa. Bwana atanionyesha njia. Mungu si mwanadamu atasema uongo. Mungu hajawahi kumlaghai mtu. My friend, wewe umechagua kumtumikia Bwana, chagua kukubali. Changamoto kubwa ya wanadamu wengi wanamkatalia Mungu. Anasema no, hiyo ni wrong way, the right direction. This is the right path, my dear. This is the right path. This is the right direction. Japo unaweza kuonekana kwamba ni njia ni ndefu, lakini nakwambia ndio njia ya kweli ya kuendea kwenye mafanikio yako. Haleluya, haleluya. Bahati mbaya watu wengi wanapenda sana mwisho wako, ule mwisho, ule mwisho, ule mwisho, ule mwisho ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako. My God, you can't kusinzia. Mimi najaribu kuona kwa sasa hivi, nikawa najaribu kuona kwa kidogo, kwa sehemu. Haleluya, haleluya. So sio rahisi, sio rahisi kama unafikiria. Inahitaji unyenyekevu, kuzama katika maombi, kukaa katika neno la Bwana, kutafakari nguvu zake. Unahitaji msaada sana. Ukikosea kutafsiri, hautafika mahali popote. Ninachokwambia siku ya leo ni kwamba tafuta maelekezo, tafuta mwongozo wa kimungu. Mungu ndiye anaye njia ya kukufikisha kwenye hatima yako. So mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya! Yesu ndiye njia, tena ndiye kweli, tena ni uzima. My dear, my dear friend, Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. He is our roadmap. Ndiye ramani yetu. Nilikuwa nashangaa naomba siku moja, nilikuwa kwenye maombi. Nilikuwa napewa, najikuta nakuwa na mzigo. Nilikuwa naombea mambo kadha kadha, nilikuwa kwenye uwanja fulani hivi, ilikuwa ni wakati wangu wa kuomba. Ikifika usiku muda fulani naenda kwenye uwanja fulani, nafanya maombi, nafanya maombi, nafanya maombi. Wakati naenda kuomba, naenda kuomba. Sasa kule kulikuwa na watu wengine huko huko wanaimba, wasanii fulani huko wanafanya mazoezi yao usiku, nao wanajitune, si ndio? Na mimi nikawa nimeenda kujituni sasa kule kule. Sawa. Sasa niko naomba, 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 naomba. Nikajikuta sasa nipo katikati yao sasa. Sijui nilifika kwa sauti kubwa ndio nakuja kushtuka. Ha, orika. Ase, kuna raha katika kutafuta uso wa Bwana. Kuna raha my friend. Kuna nguvu ya ajabu sana, sana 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 sana. Sikujua nilifikaje kule. Nilikuwa nimekaa zangu sehemu, nilikuwa nimesimama zangu sehemu fulani. Kasikia sina sitaki kuomba. Mungu ni wa ajabu sana. Akaona nipa direction ya kuomba. Kashangaa mambo ambayo naomba naomba sielewi, lakini baadaye nikaja kuanza kuelewa taratibu, nikaja kuanza kuelewa taratibu. Nikawa naomba naomba, wakati mwingine nikawa naomba nikapewa jioni ya leo. Nikawa nasikia kuhusu divine direction. Nikapewa maelekezo kwamba wewe hauko kama wengine, kila mmoja Mungu amempa njia ya kwake. Hauwezi kujilinganisha na watu wengine. Mimi nimekuchagua katika njia yako mwenyewe. Inabidi usikilize maagizo nikupayo leo. Inabidi unisikilize ninachokueleza. Inabidi uwe mnyenyekevu unisikilize. Nikafurahi sana. Nikafurahi sana. Kila nikiomba right direction, right direction, divine direction, divine direction. Nasikia yes, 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 yes. Hapo wakati naendelea kuomba, naendelea kuomba, prayer is my lifestyle, my lifestyle. Maisha yangu ya kuomba is my lifestyle. Nimekuja kuelewa siri kubwa katika kuomba. Amen. Si unaelewa? Bwana Mungu, tuko katika ulimwengu wa vita. Yaani katika ulimwengu wa vita, sio mchezo. Huwezi kupata kitu ambacho Unakipambania bila kumteka mwenye nguvu ukamnyang'anya kile kitu afu kadominate wewe, lazima utapigwa mbambo. So you have to find the power, you have to find the dominion. The dominion is where we can find dominion is in prayer. Is in prayer. Mwanangu, omba mtu wa Mungu. Haleluya. Mtafute Bwana anaonekana. Yaani utafurahi. Kuna wakati unajisikia kuomba, unaomba, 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 afu unatoka na furaha. Unasikia, my friend, kulia kwako, machozi yako yamekoma. Umelia for a long time. You have been crying for a long, for long time. So ni wakati wa kufurahi. Oh, sasa unasikia maelekezo kama yani sauti kama hiyo. Sasa tunaanza kutoka kule na furaha. Tunaanza kumshukuru Mungu na kumshangilia Mungu. Maisha, yani ratiba ya maombi inaanza kubadilika. Kama ulikuwa unavunja, kama ulikuwa unafanyaje, kama ulikuwa unaomboleza, unaanza kumtukuza Mungu na kumshangilia Mungu aliye hai. Kwa maana naona kwamba Mungu kumbe ananisikia. Mungu ni rafiki mzuri sana. Haleluya. Kuna maelekezo utapewa. Kila majira yana maelekezo yake. Kila majira yana maelekezo yake. Kila wakati kuna maelekezo ambayo Mungu anakupatia. Maelekezo tofauti na kule ulikotoka. Sasa hivi ulipokuwa on level, ulipokuwa advance, ulipokuwa kwenye wakati huu, ulipokuwa kwenye msimu, yani katika majira yote yale, kuna mahali ambako unahitaji maelekezo kukupeleka. Unapoingia kwenye mtihani, kuna maelekezo unahitaji kumwomba Mungu. Si kila kitu unasoma labda pengine no, but kuna mahali Roho Mtakatifu atakuongoza. Sasa it's your responsibility to know kwamba is the Holy Spirit or is not. Sio, unanielewa? Kwamba nisome hapa, nisome hapa, nisome hapa, nisome hapa. Yaani sio kwamba hujapasoma ila upazingatie zaidi. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anakupa maelekezo unapoenda kwenye mtihani, hujui chochote, hujui chochote kabisa. Mimi nakwambia kweli, nilienda kwenye interview moja, wewe kuhudhuria interview moja, nikapewa maswali manne, maswali yanahitaji kama sehemu 15 hivi za kujaza. Sikuwa najua chochote, sikuwa najua chochote. Nikaingia nikiwa wa mwisho kabisa kuingia. Nilipoingia nikiwa wa mwisho kwenye ile interview, sijui mimi niko na, yani niko sijui kabisa, sijui. Naona watu wengine yani kama wanashuka wanashuka wanashuka, mimi nikanyamaza kimya. Sema, Holy Spirit, hey, nisaidie. Haleluya. Haleluya. Alafu nikaanza kujaza, nikashangaa najaza, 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 najaza. Kati ya watu 300 ambao tulikuwa tumefanya plus 300 plus tulikuwa tumefanya ule mtihani, mimi nikajikuta ni mtu wa pili kwa watu waliofanya kwa ubora. Sinaelewa mambo ya Mungu haya. Kusikiliza. Hearing from the Spirit. Hearing from the Spirit. Kusikiliza, kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, kutoka rohoni. Usikivu wa kiroho. Kuna namna unasikia kwamba this is the Holy Spirit. Huyu ni Roho Mtakatifu anazungumza. Alafu bahati nzuri Roho Mtakatifu ukitaka kumchagua kuwa rafiki yako, rafiki yako, yaani hutababaika na kitu chochote kile. Yeye atakuwa ndio nguvu yako wewe. Bwana asifiwe. Sasa mbona mnaanza kwa kufurahi sasa? Mbona mnaanza kwa kufurahi? Haleluya. Unahitaji maelekezo ya kimungu zaidi kuweza kupeleka kwenye hatima yako. Unaweza ukasoma kwenye okay, Mhubiri, hebu tusome 10, Mhubiri 10:5 hadi 7. Mhubiri sura 10 mstari wa 5 hadi wa 7. Mhubiri sura 10 mstari wa 5 hadi wa 7.
Tasoma
Ndio.
10 sura ya 5, sema liko baa nililoliona chini ya jua,
Iko bani niliona chini ya jua.
nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye.
Nalo ni kama
Nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye.
atawalaye. Sogeza tena hiyo.
Mstari wa 6, ya kuwa upumbavu humweka mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
Wa 6.
Mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi
Nimeona watumwa wamepanda, alafu
na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
yani manake na wakuu wakienda juu ya nchi kwa mguu kama watumwa.
Watumwa.
Manake mambo yamebadilika sasa. Sinaelewa. Naliona watumwa wakipanda nini? Farasi, wakipanda V8 sasa. Hao ni watumwa wamepanda V8.
Alafu watawala, mimi nazungumza watawala wanatembea kwa mguu wapi? Ardhini. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Manake ni kwamba kuna mtawala, kuna mtu mwenye nguvu, kuna mtu ambaye amepewa mamlaka ya juu sana, ameshindwa kuyajua yale mamlaka yake. Sasa kinachofanyika lazima aishi katika ile ile hali ambayo ameichagua mwenyewe. Sasa lakini angalia, nimeona watumwa, watu ambao hawakustahili wakiwa katika zile kwenye ile nafasi, kwa sababu ni kawaida kwamba wale wakuu walitakiwa kupanda yale magari makubwa mazuri mazuri, si ndio? Sasa lakini badala yake wanapanda, wanatembea kwa mguu. Akasema nimeona hilo ni balaa kabisa, nimeona mambo ya kutisha mno. Sasa nini nifanye? Iko hivi, mtu ambaye ameacha kufuata maelekezo, maongozi ya Mungu, mtu huyo anaishia katika mahali ambako hapa hastahili yeye kuwepo. Anaishi maisha ambayo hajaumbiwa kabisa kuweza kuyaishi, kwa sababu yeye Mungu anaangalia wewe kabisa, wewe. Yeye Mungu ametaka wewe uwe ni accountant, uwe ni mwimbaji, uwe ni mhubiri, uwe ni mtu mkuu katika eneo fulani, uwe ni waziri, lakini kwa sababu ya kutokusikiliza maagizo yake anayokupatia, kwa kushindwa kusikiliza maagizo ya Mungu au maelekezo ya Mungu aliyokuumba, kwa sababu yeye tumesema kwamba yeye alikuumba yeye mwenyewe, alikuandaa wewe kwa ajili ya nafasi fulani. Sasa hujaweza kusikiliza, umesikiliza ushauri wa wazazi au umesikiliza ushauri wa ndugu wengine kwamba wewe inabidi usomee kitu fulani au wewe inabidi ukae sehemu fulani. Oho, kinachokuja kutokea ni nini? Kinachokuja kutokea ni nini? Maanake umechagua wrong direction kwa sababu hujakubali kumpokea yule ambaye amekupa ile assignment. Mungu amekupa kazi sasa, lakini haujaweza kumzingatia. Umeamua kujizingatia mwenyewe. Nini kinachokuja kutokea? Unatembea kwa mguu wakati ulikuwa umeandaliwa kuwa mtu mkuu. Unaishi maisha ya umaskini kwa sababu umeshindwa kusikiliza sauti ya Mungu, kufuata maagizo ya Mungu anayokupatia. This is very bad. Mungu anahuzunika. Anaweza kukusaidia kwa namna gani? Anahitaji mtu ambaye ameweza kuupokea moyo, kupokea ule moyo wa kiungu, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kupokea maelekezo na kuweza kuyatii. Haleluya! Sasa ni balaa kabisa, ni hatari mtu ambaye Mungu amemheshimisha, mtu amekuheshimisha mtu wa Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kuwa mtu mkuu. Biblia inasema katika kitabu cha is it Job chapter 9 chapter 11, watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Haleluya! Watu wamjuao Mungu wao, watu wanaomjua Mungu. Mtu Mungu ni mtu mkuu sana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usianze kutia huruma, usianze kuona kwamba wewe hauzingatii. Wewe Mungu anakuzingatia mno. Ni vile tu wewe hujaamua kujizingatia, hujaamua kuwa aligned na ile commandment ya Mungu mwenyewe. Mungu anataka mtu ambaye yuko tayari kupokea maelekezo yake ili aweze kumpeleka kwenye ile destiny. Bad enough, watu wameamua kuchagua njia zinazopeleka kwenye upotevu, kama tulivyosoma kwenye Mithali 12:14. Lakini mwisho ile njia ni njia ya upotevu. Mtu anachagua ile njia ya upotevu, ameacha ile njia ya kweli. Mungu amemchagulia ile njia ambayo yeye ameamua yeye kwamba Mungu, mimi nimekuumba wewe, this is the right direction, this is the right path, you have to pass here ili kuweza kufika sehemu, lakini umechagua the wrong direction. Bwana anasema sio na laya, kubali maelekezo ufike mbali, mtu wa Mungu li hapa. Haleluya, haleluya. Bwana anahitaji kufikisha parefu sana. Kaa katika kumtafuta Mungu, kaa katika kutafuta uso wa Bwana. Kubali kunyenyekea. Kuna mapito sio yale mama, kuna njia umeichagua, Mungu amekuandalia. Anza kurudi sasa mwenyewe. Ni njia ipi ambayo Mungu anataka mimi niweze kuiendea? Ni mahali gani ambako Mungu anataka niweze kwenda? Mungu anataka nimsikilize kwenye maeneo gani? Tunaona watu wengi kwenye relationship wakipata shida kwenye ndoa kwa sababu they didn't hear from the spirit, au kuweza kusikia Mungu amewachagulia watu gani. Your partner should be your destined helper. Mtu ambaye umemchagua kwenye maisha yako ya kuishi naye maisha yako yote, inabidi awe ni destined helper, sio vinginevyo. Haleluya! Si rahisi. Mungu anasema nitakupatia watu kwenye Isaya 43 mstari wa 4. Anasema atakupatia watu, ataleta watu kwa ajili yako ambao wao wale watu watakuwa watakusaidia wewe.
Kuweza kufikia sehemu ambayo Mungu amekuandalia. So hauwezi kufika hivi hivi. Pengine Mungu analeta watu kutoka sehemu mbalimbali. Pengine kwa kushindwa kuelewa umeweza kuwadharau wale watu wa thamani. Mungu amekupatia watu fulani fulani wa kuhakikisha unakaa chini yao, unapokea maongozo yao, unapokea maelekezo yao. Hawa watu ni wa muhimu sana. The best people to keep. Sasa ni mtu gani uweze kujua kwamba this is the right person, this is not? You have to have the Holy Spirit. Hallelujah. Inabidi una Roho Mtakatifu ambaye anaweza kukusaidia kuweza kuelekeza, kuweza kuenenda katika ile njia. Nasema hivi, unahitaji nguvu za Mungu sana, unahitaji neno la Mungu sana, unahitaji neema, unahitaji hekima, you need wisdom. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nisome mstari wa 10 pale pale. Mstari wa 10 pale, soma tena. Yes, hapo hapo, hapo hapo. Soma kwa sauti tafadhali.
Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
Hekima, kufanikiwa, you need wisdom. Amen. Unahitaji hekima. Hekima. Hekima, yale maarifa ambayo umeyapata, maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya vitabu mbalimbali, inakupa hekima ya kuweza kufanya maamuzi. Sikosee kwenye kufanya maamuzi. Maamuzi ni kitu kikubwa sana. Maamuzi ya kesho unayafanya leo. Chagua leo vema ili kesho uishi vema. Chagua vema ili kesho uishi vema. Make sure you make the right choice. Hakikisha kwenye uchaguzi wako anayekuongoza ni Mungu and not you. Sio kama mimi napenda hivi, na bahati mbaya watu wengi hawapendi kuongozwa, hawapendi kupokea maelekezo. This is not good. Lakini ukiwa ni mtu mnyenyekevu, mtu mtiifu, ukapokea maongozo, my friend, utafanikiwa sana. Utafanikiwa kila unakoingia. Utafanikiwa uingiapo, utafanikiwa utokapo. Neno la Bwana linasema. Haleluya. Ndipo utaweza. Sasa kuna mambo mengi sana. Anasema kwamba ndipo utakapofanikiwa. You will be, you.
Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuiendea mji.
Tatu. Kwanza, pili, wa tatu. Galatia sura ya kwanza, ya 4 mstari wa kwanza na wa pili wa tatu. Twende haraka haraka kidogo. Asante.
Galatia.
Sura ya 4 mstari wa mrithi wakati wote awapo mtoto
Hana tofauti na mtumwa,
hana tofauti na mtumwa.
ingawa ni bwana wa yote,
Ingawa ni bwana wa yote, lakini mtoto hana tofauti na mtumwa. He know nothing. Pili,
bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
yu chini wa mawakili, si ndio? Soma kwa sauti.
Hata wakati baba, hata wakati uliokwisha.
Ndio.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto,
Ndio.
Bwana huwaza mambo ya kiungwana.
Isaya 32 mstari wa 8.
Isaya 32 mstari wa 8. Isaya 32 mstari wa 8. Bali Mungu
Kuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya. Nitakufundisha na kukuonyesha
njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
njia utakayoendea. Haleluya, haleluya. Niongeza tena 48:17. Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako.
Asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako.
Asante sana. Anasema ngoza ni faida. Hajawahi kutufundisha, hatujawahi kufundishwa na Mungu kwa hasara. Kuna majaribu na mapito mbalimbali ambayo mtu anaweza akawa anapitia, lakini ile Mungu anakupeleka, anakuandalia, kuna matumaini, kuna faida, kuna kuinuka katika ile hatua. Mungu amekupeleka katika mapito, katika eneo fulani fulani. Kila kinachotokea kwenye maisha yako Mungu amekiandaa kwa ajili ya faida yako mwenyewe. So unahitaji sana kuhakikisha kwamba unakuwa aligned with the Holy Spirit. Unakuwa tayari kumsikiliza Mungu, Kwamba hapa ni Mungu ananipitisha, lakini najua nitapita, lakini nitatoka salama. Mateso yenye haki ni mengi, lakini Bwana hutuponye nayo yote. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo Mungu ananifundisha kumcha yeye ni kuwa na maarifa, ni kuwa na akili, ni kuwa na ufahamu mzuri. Wao anasema mtegemee, usitegemee, usitumaini akili zako mwenyewe. Usitegemee akili zako mwenyewe. Wewe unaweza kutumia, lakini si kutegemea kwamba unategemea maamuzi yako. Maamuzi ya mwisho yanatoka kwenye neno la Mungu, yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu unasema nini juu ya hili? Muulize Mungu kabla hujafanya chochote. Before you make any decision, ask God first. Kabla hujafanya maamuzi yoyote, ask God. Umeamka asubuhi, amka na mapema, shukuru Mungu, niongoze katika njia unipasazo kuniongoza. Niongoze katika zile njia ambazo najua Mungu utanifundisha niweze kupata faida. Ndio raha ya kufundishwa na Mungu kwamba unapata kuongozwa, unapata faida.